Kupitia Instagram account ya Baba Levo kuna kitu ameposti leo mida fulani vya jioni. Amepiga picha na Tanasha Donna. Kama unakumbuka jana usiku Tanasha Donna alidrop kutokea nchini Kenya akiwa amekuja Tanzania, na alivyoulizwa na waandishi wa habari alisema purpose iliyomleta Tanzania ni kurekodi video ya yeye pamoja na Nandy. So kuna kolabo ya yeye na Nandy. Kwa kusema hivyo maana yake tutarajie kwamba kuna kolabo ambayo amefanya na Nandy. Sasa Baba Levo naye ameposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba coming soon, yani mwaka huu, afu akamtagi pale @TanashaDonna. So nataka nikusogezee best comment kutoka katika posti hii ya Baba Levo katika akaunti yake ya Instagram. Kama unavyojua Jufe TV ni inakusogezeaga comments ambazo ni best katika posti za mastaa ambao wako nchini Tanzania. So nataka nikusogezee comment hizo uweze kujua wamecomment nini kutokana na alichokiposti Baba Levo kwa kusema kwamba coming soon. Hii ni kama teaser tu, huenda kwamba kuna ngoma au nini, hatujui. So nataka nikusogezee comments ambazo wana wameshuka nazo kwenye akaunti ya Baba Levo. Comment ya kwanza inatoka kwa jamaa mmoja anaitwa Samlati Faljilahi, jina la Kiarabu kidogo hili. Anakuambia huyu mwana huyu hana mvuto kitu Zari bwana. Anafanya comparison kwa sababu tunajua Tanasha Donna ni mzazi mwenzake na Diamond, lakini vile vile Zari ni mzazi mwenzie pia na Diamond, na Zari alikuwepo juzi kati Tanzania. Kilichomleta pia ni kama ambacho kimemleta Tanasha kuleta mtoto aweze kukaa na baba yake kidogo. Unajua tena lazima upate moment na familia. Hiyo ni comment kutoka kwa jamaa yetu anaitwa Samlati. Comment ya pili inatoka kwa Tanasha Donna mwenyewe, kaweka vimoji tu vya kufurahi kwamba amefurahishwa na alichokiposti Baba Levo. Hiyo ni comment kutoka kwa Tanasha. Lakini comment ya tatu inatoka kwa Wema Sepetu underscore series, anakwambia Tanasha to the top, Baba Levo dada hataki kiki za kijinga huyo. Anamsifia kwa sababu Tanasha by the way sidhani kama ana kiki za ajabu ajabu katika mitandao ya kijamii. Comment ya nne inatoka kwa Zari Mastori. Zari Mastori anakwambia mwambie Tanasha akavae nguo, mwili umekauka sana. Dongo hilo. Sasa sijui mwili umekauka sana, mafuta hajapaka au ni nini, mimi sielewi. Wewe unaweza ukasema hapo chini kwenye Jufe TV comment itakuwa poa sana. Comment ya tano na ya mwisho inatoka kwa mshikaji anaitwa Geoffrey Kalokola doti tatu tatu. Tumechoka na suni zako kila wakati suni. Kwa hiyo kama wana mind hivi Baba Levo, kwa sababu Baba Levo anatuambia suni suni na ametuahidi ngoma yake, video ya ngoma yake ile amemshirikisha Diamond Platnumz ya Shusha. Aliahidi kutoka wiki hii iliyopita, kwa sababu leo tuko Jumamosi, sasa tunaelekea wiki nyingine tena. Kaahidi kwamba kesho saa 5. Sasa tunaendelea kusubiria, lakini mashabiki kutoka katika ukurasa wake wa Instagram wamemchoka na kuandika kwamba wamechoka na hizo suni zake ambazo anaendelea kuziandika katika Instagram yake. So hizo ni best comment kutoka kwa Baba Levo, B Levo, fundi manyumba. So shout out kwako ambaye unaendelea kubaki na Jufe TV, shout out kwako ambaye una like, una share, una comment, lakini pia umesubscribe channel yetu. Naendelea kukusii tu kwamba uendelee kubaki na sisi kwa sababu hapa ndiyo home of entertainment. Until next time, pow.